Operesheni inayoendelea kote nchini ya kuwasaka watu wanaoishi humu nchini bila kibali, almaarufu Usalama Watch, imekuwa kama mtego unaowanasa waliomo na wasiokuwemo. Ni operesheni ambayo kufikia sasa, kulingana na takwimu za idara ya polisi, imewanasa washukiwa zaidi ya 5,000. Hapa jijini Nairobi pekee, washukiwa 1136 wamefanyiwa uchunguzi katika uwanja wa michezo wa Kasarani na ni 186 pekee walioachiliwa baada ya stakabadhi walizowasilisha kubainika kuwa sawa. 313 wamefikishwa mahakamani kwa kosa la kuwa humu nchini bila idhini. Hata hivyo, takriban raia wa kigeni 225 watarejeshwa makwao, wengi wao wakitoka nchi ya Somalia. Tayari 82 kati yao wamefurushwa na 143 wanasubiri kupakiwa kwenye ndege ili warejeshwe kwao. 412 wamo kwenye harakati ya kurejeshwa katika kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma. Hata hivyo, kuna lalama za mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuwa 10 kati ya wale waliofurushwa ni wananchi wa Kenya waliopelekwa Somalia kimakosa.
The relatives of these people could have come forward to say, this is one of us, we know him or we know her. So as much as we are not saying no totally, let these organizations bring us proof that these people you took to Somali or any other country for that matter are Kenyans. We'll take it from there.
Na huku operesheni ikizidi kushika kasi, serikali imelazimika kukabiliana na hisia kuwa inawalenga watu wa jamii ya Wasomali na Waislamu kwa dhana ya kuwa washukiwa wa ugaidi. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walifanya kikao na wabunge 30 kutoka jamii ya Wasomali ili kushauriana kuhusu operesheni inayoendelea. Wabunge hao walitoa dukuduku zao kwa rais na kuhimiza sheria izingatiwe katika msako unaoendelea. Hata hivyo, Rais Kenyatta alisisitiza kuwa operesheni haiwalengi Waislamu au Wasomali, bali washukiwa wa ugaidi na raia wa kigeni wanaoishi humu nchini kinyume cha sheria. Wabunge hao pia walitaka hakikisho la rais kuwa watu wasio na hatia hawatahangaishwa na maafisa wa polisi na pia wahusishwe katika mikakati ya kufanikisha usalama humu nchini.
Information washagather nini nini.
Na uchunguzi unaendelea dhidi ya watu 20 wanaodaiwa kuwa wafadhili wakuu wa shughuli za ugaidi katika eneo la Pwani. Akaunti za benki za washukiwa hawa zimelengwa na kikosi cha wachunguzi.
Iko watu tofauti, iko wale wanafanya biashara, hata kama ni watu wa wanasiasa, baadaye tutaelezea nyinyi.
Kufikia sasa washukiwa 300 wametiwa mbaroni Mombasa na 173 kati yao wamefikishwa mahakamani, huku 127 wakiachiliwa baada ya kuwasilisha stakabadhi zao za usajili. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.